Anawavuruga tu.
Anatuvuruga eh? Kumbe 85.
Anawavuruga. Korofi.
Okay. Kwa hiyo Mwijaku hajatimiza miaka 40 tayari ana gorofa mama. Kwako yuko vipi hii ukiwa kama mzazi?
Ishara yani kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa nguvu zake.
Mhm. Eh.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Binadamu huwezi ukasema mimi ni jasiri. No, huwezi.
Mm. Okay. Mara nyingi wazazi wamekuwa ni watu ambao wanatupigia sana kelele katika swala la ujenzi. Yaani wazazi wetu imekuwa pambana utakavyopambana, hakikisha una kwako. Nataka kujua kwako wewe mama yake, hizi kelele zilikuwepo pia? Ulikuwa ukimhamasisha, au ni imetokea tu kaja kukusurprise?
Ndio chanzo cha yeye kuanza kujenga.
Ndio chanzo. Mhm.
Nilipiga kelele sana.
Mm.
Nikamwambia utapoteza hela kwa ajili ya kupanga, una watoto, una familia, kesho una kazi, leo una kazi, kesho huna, utakuwa wapi?
Mm. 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 Mm.
Kwa niwaambia kitu cha muhimu uwe na makazi.
Mm. Ndio.
Nimpigania sana, nikamwambia fanya starehe zako lakini uwe na kwako.
Mm.
Mambo ya leo umehama hapa, umepanga hapa. Nikamwambia hesabu hizo 300,000 3 au 6 kila mwezi. Si ungeshakuwa hata na kibanda chako cha vyumba viwili ukaishi, umepumzika na familia yako.
Mm.
Nikamwambia ukiwa na makazi yako una heshima, hata mtu
Kabisa.
Mm.
atakuheshimu. Fanya wenda wazimu, fanya shughuli, pilika pilika zako, starehe starehe zako, lakini uwe na kwako.
Lakini kwa nini nyinyi wazazi swala la kujenga limekuwa kipaumbele sana kwenu? Yaani ni wimbo kwa wazazi kama mnaambiana wazazi wote.
Ujue mtoto wangu, ukiwa na nyumba unahifadhi, unahifadhi ni stara.
Mm. Ukiwa na nyumba unahifadhi. Mm.
Ukiwa kwako, siri yako unaijua ndani, unacho hewala, huna hewala.
Okay. Mm.
Tofauti na hizi, bahati nzuri wenzetu siku hizi wanapanga nyumba nzuri, lakini enzi zetu sisi ilikuwa aibu, nyumba za kupanga, nyumba moja mnakaa watu wa zaidi ya mmoja.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Leo hujanywa chai asubuhi wanaanza kuambizana, leo hujala mchana watu wanajua.
Watu wanajua. Mm.
Kwa hiyo ukiwa na kwako ni stara kubwa sana, na heshima yako kidogo inaonekana, la kweli yule mwenzetu ana kwake yuko vizuri.
Mm. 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 Yuko vizuri. Okay. Kwa hiyo unatumia siku ya leo kumwambia nini Mwijaku?
Asiishie hapa, kwa sababu nani, ukiwa na nyumba kama hivi moja, Mungu akikupa fursa, jenga hata nyumba mbili, unakuwa ni mtaji wako.
Mm. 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 Unakuwa mtaji.
Ni kweli.
Kesho na kesho kutwa huna nguvu, zinakusaidia kwa baadaye.
Mm.
Sio riziki umepata kibanda kimoja umekaa, mwisho wa siku huwezi tena kupiga kelele barabarani, hawezi tena kutangaza CLOUDS, nyumba yenyewe ikaijenga ya familia tu, unashindwa hata pa kusema nitapangisha.
Mm. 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 Okay.
Lakini ukikaa kidogo unaweza kumwambia tafuta sehemu eneo ukajenga hata apartment ukapangisha,
Kabisa.
Okay.
inakuwa ni asset yako ile. Hata leo huna kazi itakusaidia.
Mm. Okay.
Husna, nilikuwa nataka nimuulize mama, furaha yako iko kiasi gani baada ya kuona kwamba tayari mwanangu ameshamaliza kujenga na nimekuja nimeingia ndani nimekaa, tumefanya dua mlivyoanza asubuhi na kuona sasa hapa ni kwa Mwijaku.
Ndio.
Unaielezaje jamii furaha yako kwa mwanao kufanya tukio kama hili?
Furaha yangu ni kubwa, kwanza sio kwa Mwijaku peke yake. Nilikuwa napiga kelele tangu kwa kaka yake. Yeye ndiye alimfungulia njia. Nilipiga kelele kwa kaka yake mkubwa, naye akafanikiwa akajenga, na hakujenga nyumba moja, kajenga nyumba nyingi tu. Naye nikamwambia usitegemee cha ndugu, kaka ana nyumba eti nimemaliza, na wewe na chako.
Mm.
Na kila siku hiyo huwa nawaambia watoto wangu wako watano, msimuone kaka ana nyumba zake, ana biashara zake, ana familia yake.
Mm.
Na nyinyi mjitahidi mjenge nyumba zenu, mpate familia zenu, muwe na chenu.
Mm.
Msije mkaanza kugombaniana, ile familia ya kaka yako na mke wake na wanao, na wewe tafuta familia yako na mke wako na wanao.
Mm.
Hivyo hivyo muendelee, muonyeshe sura au mfano kwa wadogo zenu. Kusema kweli wamenifurahisha.
Okay. Mm.
Ninachoshukuru wamenifurahisha.
Mm.
Kwa ajili kila ninachowaambia wananisikiliza.
Sawa. Wanafuata.
Ndio nilivyowalea hivyo. Kila ninachowashauri wananifuata.
Sawa. Mama Mwijaku ni mtoto wa aina gani?
Ni mtoto wa vituko tangu mdogo.
Mtoto wa vituko.
Kumbe.
Tangu mtoto,
Hapo
Ongelea hapa
tangu mdogo.
sawa.
karibu.
Kwa sababu alivyokuwa mdogo unaweza ukapita hapo umeinama, asubuhi unaona mmekaa kimya watu. Basi akipita naye unaona anainama kama alivyopita yule mtu jana.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni wa vichekesho, lakini yeye hacheki.
Okay.
Kwa hiyo japokuwa alikuwa anasoma elimu, kumbe alikuwa kile kipaji chake alikuwa nacho ndani ya damu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata hivi anavyofanya fanya vituko vyake mimi simshangai.
Na ndio huko nilikuwa nakuja kwa sababu.